Pia mwanangu laka.
Da, kama kawa mwanangu, Mungu anasaidia, Mungu ana bless yani.
Au sio? Ah, jana mwanangu sio poa jana.
Ah, kama kawaida, si unajua ndo zetu. Unajua mimi binafsi sijai kujuta maisha ambayo nayaishi.
Kwa nini?
Yaani sijai kujuta kabisa yani. Kwa sababu yani najiona niko sawa kwa sababu kwanza kuna wakati hata pia maamuzi yangu ambayo nayafanya kisawa kabisa. Sasa unaona kama jana. Jana kuna chura alitaka kuzingua lakini nilivyofanya maamuzi yangu tu mwenyewe katulia. Ushaelewa? Kwa mwisho wa siku natakiwa una misimamo kama ile pale. Kwa sababu maisha yenyewe haya kama mpira wa penalti, si unajua kuna wakati wachezaji wenyewe wanakosa. Kuna bidii unapopata pale pale unamaliza. Nashangaa ile chura jana amekaa kaa naye tu alafu mwisho wa siku hajafanya lolote, mwanangu uliniangusha kinoma. Sema kwa kuwa mwanangu, mimi nishakupanga wewe ushaelewa ufupi wa story.
Ngoja. Wewe jana hujanijua mimi. Mpaka napiga macho wewe, niangalie kwenye pochi kuna nini pale. Unaona? Sema kimazingira wale kuja kuniharibia wewe.
Mimi sijakuharibia. Sema wewe ndio umetetemeka.
Ah, wewe nifuata sana nyuma kwenye mambo yangu mwanangu.
Sasa mwisho wa siku mimi kama mimi binafsi nawaza sasa hivi kuwekeza tu, niwekeze kwenye masuala ya mademu, pombe nini. Mwisho wa siku hivyo yani. Nataka niwekeze sasa hivi na invest.
Mimi sasa nataka niwe bonge la mtu la kuiba. Ni kila kona tu yani mwendo kuchukua tu.
Ha? Unajiweza?
Sasa nichukuliaje?
Pumzi unayo kukimbizana raia?
Sasa mwanangu mimi na nani mwenye pumzi? Angalia mwanangu.
Mimi usinione mnene hizi nguo tu nikivua mimi mwembamba. Ya mambo tuongee sisi sio ongee wewe.
Acha kabisa.
Sema yote kwa yote mwanangu. Ifike wakati tuachane na hivi vitu kwa sababu mambo yanaenda heji kwa heji. Tukiwa kama vijana mwisho wa siku inabidi tuongee vitu ambavyo vinakuwa jamii inatusapoti. Hivi vitu vipo kweli lakini ifike wakati tusijisahau kiasi hiko. Tutakuja kufeli, tutapoteza. Kumbuka tuna watu nyuma yetu, tuna wazazi, tuna wadogo zetu nini. Mambo tunafanya lakini tuna mipaka.
Kwa ndo naambia wewe umeshafika mwisho. Unataka kuacha.
Mwisho sijafika. Lakini kama nahitaji kufanya vitu kwa malengo, hata ujinga wenyewe unaofanya ndio niufanye kwa malengo.
Kama umeamua hivyo basi.
Ndio hivyo tu mwanangu. Kwa vipi mwanangu?
Au sio?
Kiende hapa inaanza tunafanyaje?
Ndio naangalia mazingira hapo sasa hivi. Ingia kama vipi tunaingia
Kuingia lazima. Sasa sisi hatupoi. Si lazima mitai tuelewe kina nani.
au vipi? Au vipi zetu tukanukishe mangu.
Kidimbwi au wapi?
Huko huko mangu. Huko ndo wamejaa sana huko watu kwa pola huko.
Poa mwanangu.
Hmm?
Poa. Kisela.
Baridi mangu.
Niambie.
Fresh vipi?
Fresh, mambo mengine.
Ah, Mungu mkubwa, sijui kwa upande wako.
Kwangu fresh pia kwa sababu inatakiwa tu tupambane vijana, si unajua?
Ndio.
Yeah. Niambie.
Fresh vipi ndugu?
Mambo mengine vipi?
Mimi namshukuru Mungu, sijui wewe.
Mungu mwema.
Ehe. Leta michakato.
Mchakato fresh, tunaendelea kupambana kama unavyojua vijana lazima tujitume kupambana, kujihangaikia maisha.
Ndio.
Yeah.
Basi sawa, ni vizuri. Ni vizuri. Labda niende katika kitu kimoja. Unajua bro, haya ni maisha. Sawa? Maisha hayachezelewi. Maisha hayapimwi. So unatakiwa ufanye nini? Unatakiwa uende na wakati. Nikisema hivyo na maana moja kubwa. Bro, kama kudanga umeshadanga sana, kama kuhangaika umeshangaika sana. Na mimi sidhani kama umepata faida yoyote katika kuhangaika huko. Kwa maana hiyo unatakiwa saizi ubadilishe mwenendo. Umri umeshaenda ndugu yangu. Tafuta mwanamke uoe, la sivyo utavyoendelea na hizo tabia, mwisho wa siku utakuja kupata maradhi tu. Sawa ndugu yangu?
Mimi nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri, lakini kama unavyojua maamuzi ya kuoa sio kukurupuka.
Ndio.
Natakiwa u take time, ukae chini na uangalie mwanamke gani wa kumuoa. Sio mradi mwanamke tu unaweza ukamuoa. Kwa hiyo cha msingi mimi nasubiri muda ukifika tu nitafanya hivyo.
Ndio. Basi sawa. Ila ushauri wangu tena kwako zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Achana hayo mambo mengine mengine hayo. Unajipotezea tu time yako. Kwa nini uwe hivyo?
Ushauri wako mzuri.
Sawa?
Ushauri wako mzuri, natumaini nitaufanyia kazi, lakini kama nilivyokuambia kwamba katika swala la kuoa sio kukurupuka. Natakiwa upate muda mzuri uweze kumfahamu mwanamke ni mwanamke gani ambaye unahitaji kumuoa.
Ushaelewa? Inatakiwa upate mwanamke ambaye anaweza kukutunza kuanzia nje mpaka ndani. Na sio tu kumuona mwanamke tu unaweza ukaoa. Umeelewa? Kwa hiyo inatakiwa tupate kwanza muda. Ndio kitu kizuri.
Okay, kwa hiyo tukubaliane kitu kimoja. Muda unaofuata utaoa, si ndivyo?
Tuombe uzima.
Okay, mambo mengine vipi lakini?
Fresh.
Sure.
Kama.
Hilo natakiwa uoe.
Yaani mimi nimevumilia mtaani, nimechoka sasa. The way unavyokuwa ujibu message zangu na kupigia upokei, nachoka mimi unajua. Inafikia hatua wewe unakuwa busy na mazingira yako, wewe unijali mimi sasa, ujali kuhusu mimi.
Sio kweli. Na sasa hivi pia tunaona ile ilivyokuwa ngumu. Sio kwamba nashindwa kukulipa deni lako.
Hali ngumu, simu upokei, unasema hali ngumu.
Hiyo simu yenyewe kuishika. Simu Mambwende aliichukua akaificha.
Kwa hiyo umeamua kunizima na mambwende kwamba ndo nitazimika?
Amna, lakini mbona mimi siku zote huwa nakulipa? Leo tu ndo nimeshindwa kukulipa ndo unakuwa hivyo.
Sawa. Sawa, lakini sasa tambua mimi mwenyewe nafanya kazi na yani napata maslahi kupitia hiyo kazi sasa. Unaponitenga sasa inakuwa sio poa, sio issue kabisa.
Kikubwa hapa tuombee Mungu. Muda wote, saa yote, pesa itakapoingia nitakutumia.
Utakapoingia. Juzi umepewa hela, mimi najua juzi umepewa hela wewe, alafu ukuja yani
Na pesa yenyewe nilopewa kidogo, nikaangalia hapa nifanye mazingira yangu, nitakupa wewe kitu gani? Afu ungeanza kulalamika, umenitoa hela kidogo.
Bila mimi mazingira ungefanya, bila mimi hapa.
Lakini kwani na wewe si alikupa?
Nani?
Sio huyo mtu.
Oya, sijaonana naye mshikaji, unajua leo siku ya pili sijaonana naye. Mimi nimekuja nikajua amekuachia mazingira yangu na mimi nipendeze kiaina. Ila juzi uliachiwa hela, mimi najua.
Pesa yenyewe nimeachiwa kidogo. Nikiangalia hapa nataka kwenda kusuka, nataka kufanya hichi, nataka kufanya hichi. Nikasema nikikutumia wewe pesa kidogo utaona mimi nakudharau.
Yaani wewe inabidi uniambie kwamba kaacha kiasi fulani hivi na hivi, unanipanga mimi mwenyewe na mimi mwenyewe ni binadamu bwana unajua. Katika hii kazi na mimi nategemea kula ujue. Sasa unavyonitenga hivyo unasema wewe unasubiria akuletea hela kubwa, mimi sasa huko ndo naishije? Alafu nategemea tena nikuletee sijui nini mazingira mengine. Ah, unakosea.
Kwani hakukuachia hela?
Hakuniachia mimi. Mimi swali ilikuwa ni kuunganisha nyie, afu baadaye hapo mimi nione mazingira yangu yanakaaje huko. Sasa wewe umekaa kimya mpaka mimi nakuja kukufuata hapa. It means yani ushanichoka, si ndio maana?
Amna, mimi siwezi kusema nimekuchoka kwa sababu ni rafiki yangu sana, ila kama nilivyokuahidi, pesa tu ikiingia mimi nitakutafuta.
Sawa. Poa, ila ikifika hatua mimi najua nachoka ujue. Naweza nikaacha mazingira yako mimi nikaachana nayo kabisa, nikaachana na kazi yani kwa sababu yani inafika hatua ya mpaka mimi nakuwa sielewi.
Sasa ukiacha kunifanyia mimi, kunitafutia mimi hiyo biashara, unahisi mimi nitaishishije?
Sema poa, sio kesi. Niacha hata buku mbili basi na mimi nikapendeze, maana sielewi mtaani.
Hapa nilipo nipo kama unavyoniona hivi. Sina tashinku. By the way, pia watu naoniletea angalia, na sometimes watu wengine wanazingua.
Nazingua. Isingekuwa mimi hela ya kusuka umeipata wapi? Umeipata wapi hela ya kusuka nakuuliza?
Okay, ila ndio hivyo. Hebu angalia pia na mtu wa kuniletea kwa sababu wengi tunazinguana.
Mzinguana.
Kisha pia kwenye masuala ya malipo. Unajua tena nao sasa hivi wanasema biashara imekuwa ngumu.
Sema sio kesi. Tukimaliza haya mazangati ambayo tunagombania hapa hivi, tunarekebisha mazingira yangu. Nakuletea mali hizo na mimi utapenda.
Basi ulivyong'ang'ania hela yako, si nishasema nitakulipa.
Ndio bro. Nimeitikia wito. Niambie.
Mimi nashukuru kwanza kwa kuweza kufika hapa. Hilo la kwanza.
Yeah.
Na la pili, ningependa kukuambia kwamba kitu kimoja. Unajua wewe ni rafiki yangu.
Sana kabisa.
Tukiachana na urafiki wetu, tumeshakuwa saizi ni ndugu, yani kabisa ni wadamu. Bwana Kamugisha, unajua huo mwenendo unaoenda nao kiukweli mimi sijaufurahia na sijaupenda.
Naam.
Wewe kama ndugu yangu nilikukanya kwa mara ya kwanza, ila sidhani kama uliweza kunielewa katika swala hili. Na narudia tena kukanya tena kwa mara ya pili. Ndugu yangu, achana na mke wa mtu, achana na mke wa mtu. Kwa nini unakopo hivyo?
Unajua bro, umeniita hapa nikajua utakuja na swala lingine jipya kabisa tofauti ambalo tumekutana juzi, tunaanza kunamkia maswala kama hayo tena. Yaani umekuja tena mle mle. Bro, kwani kwa hivyo? Eh? Yaani inafikia hatua unashusha heshima yangu kwako bro. Yaani mimi najua mimi nakuheshimu sana. Ila sasa maswala ambayo unaongelea kila siku ya change kila siku uko mle mle. Bro, this is not fair.
Kwa hiyo labda nikuulize kitu kimoja. Kwa akili zako yani unavyochukulia ili jambo simple simple tu kama unavyo, yani unavyoliona kwa macho yako ya utotoni, yani ndio hivyo hivyo unavyofikiria, si hivyo? Sikia, sikia nakwambia rafiki yangu, nikwambie ndugu yangu, unapotea. Yaani wewe unachukulia kila kitu simple tu kwa muonekano wa macho yako ya utoto. Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Wewe mimi ni ndugu yangu. Unapopotea wewe ni sawa sawa nimepotea mimi. Na unachokifanya chochote kibaya kinaniuma mimi. Kwa nini ubadiliki? Eh? Hadi yani itafikia hatua ndugu yangu nakwambia ukweli. Hapa mjini Kamugisha, Kamugisha, Kamugisha watakufanya kitu kibaya.
Bro, yaani mimi swala sio kama nachukulia kitu simple. Ili swala bro, mara ngapi nakwambia bro, lakini yaani sasa hapa ndo nimekuja kugundua kwamba swala usilojua ni sawa na usiku wa giza.
Ila da, yaani kweli wewe, mimi nimegundua kweli wewe ni mtoto, ni mtoto, ni mtoto, ni mtoto. Kutoka nini? Ninachokuelekeza ni kitu ambacho kipo wazi na dhahiri. Eh? Wewe ni mbaya zaidi, ungekuwa unatembea labda ungekuwa unatembea na mke wa mtu mmoja. Unatembea na wake za watu. Na kibaya zaidi Kamugisha, unatembea na mke wa Mambwende ambaye ni Sharoni. Kwa kiufupi, kila mtu hapa anakutambua na analifahamu hili jambo. Why uendelee kumng'ang'ania mke wa mtu? Kwa nini usifanye mambo mengine? Kwani wanawake wameisha hapa mtaani? Ndugu yangu, nakusi, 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 naendelea tena kukusii. Ile narudia kwa mara hii ya pili. Mke wa mtu ni sumu. Mke wa mtu yani ni sumu ambayo sijui nikuelezee katika picha gani. Lakini kaa ujue na utambue unachokifanya kinakuja kukukosi wewe mwenyewe na sio mtu mwingine. Sasa sijajua labda unachowaza sijui ni kipi, ila ukweli utabakia pale pale. Mke wa mtu ni mbaya. Oho, shauri zako.
Bro. Yaani umefikia hatua ya kuja kunikataa mimi kwamba sijui akinikuta au yani unanikataa mimi mwanao kisa mwanamke.
Hii wewe vipi? Sasa pindi yani hivi kwa akili yako tu haraka haraka, yani unavyochukulia katika picha, yani katika mtazamo wa kawaida, eti likutokee wewe, mimi nibebe mzigo wako wewe. Babu, kila abiria atapanda kwenye gari lake na kila nafsi itabeba mzigo wake. Kwa maana hiyo, mimi urafiki wangu na wewe na undugu wangu mimi na wewe unaweza kuvunja kwa vitu vidogo vidogo tu hivi vya kijinga kijinga ambapo unaona kwamba unachukulia simple simple, lakini hichi kitu kitakuja kukukosi wewe mwenyewe. Mimi nitakaa pembeni.